Ya, sema yule binti ana bahati ya kupata magari yule. Kadeti kidogo gari. Kadeti kidogo gari. Na sasa hivi analeta na Azizi ili apewe key, si ushanipata?
Leonardo, umemwona CarenSimba? Chombo.
Ah, matata sana.
Ulisikia status za Pacome sasa?
Kwa mizuzu kwanza.
Sasa mbona ile Simba afu Yanga tena ndo nini?
Pacome wa Yanga vue CarenSimba, huoni kama unatutatiza?
Di ngapi?
Eh?
Di.
Dimbi bila dimbi hapo mtu elewa kiukweli.
Yes. Eba ndugu yangu Baba Levo, njoo kidogo. Hebu panda hapo juu. Shuka kidogo. Mimi ndo mwenye shuka, hebu shuka kidogo kwa Baba Levo. Leo utakuwa chawa wangu, mimi sina nimeshika show. Ulisema hii media Diamond sipompendeza?
Naweza kaiweka bondi. Juzi nani Shisha alisema uliweka gari yake kisa makamali kamali.
Sema Baba Levo, unasikia? Baba Levo ana sifa akiwa na hela huyu, mimi sinatembea naye sana. Sasa alikula milioni 200 bana. Alipokula milioni 200, siku moja akanichukua mdogo wangu twende posta tukatembea. Tumefika posta pale, tukaingia choo kimoja cha kulipia. Akatoa 10,000. Tukakojoa bukubuku ikabaki 8,000. Namrudishia eti nanyi mtakojoa bana.
Ya, kwa lugha rahisi tu, kama ushawahi kusikia mama yako anakuambia ile mboga imeiva, epua, epua yenyewe ndio hii hapa kwa Baba Levo.
Yeye ametuita tuje tugombane na kuja kushambulia. Sulizani ni sifa ikawe mwanzo na mwisho, tunakomesha kabisa.
Ndio fundisho. Yaani katika wasanii ambao hawajapata shida kutafuta majina ni Baba Levo. Kaka kawaza mwanangu anaitwa nani? Levo. Mimi Baba Levo. Tunashukuru Mungu Mama Levo sio msanii, la sivyo angeichapa Mama Levo. Alafu Levo mwenyewe akiwa msanii atajiita Levo mwenyewe. Ya, tunashukuru kwanza kwa hii fursa.
Wewe unasema pitia changamoto gani Levo akiwa shuleni kule? Sasa Baba Levo mimi ni ndugu yangu sana. Kuna vitu vingi tunashirikiana vingi sana. Siku moja amepigiwa simu ya show. Huyu mjinga haachagi hela huyu. Siku moja amepigiwa simu ya show, nipo naye bana. Nguluka huko. Wakamwambia bana kuna show hapa hivi. Shilingi ngapi? Akamwambia mimi bila milioni 10 si. Akaanza na milioni 10. Wakasema milioni 10 haipungui, haishuki hata 100, wakakata simu. Baba yake akaanza, kawaida ukikata simu inabidi wakurudie wao, ila akawarudia yeye. Viongozi vipi, mbona mnakata? Kwani hiyo show ni watakuwa jinsia gani? Jamani, show na jinsia. Wakamwambia sisi tumekata kwa sababu hiyo milioni 10 uongo, sisi hatuna hiyo hela, hatuwezi kuafford. Kwani nyinyi mlikuwa mna shilingi ngapi? Ongeeni, biashara ni maongezi. Wakamwambia sisi tuna 700,000. Akanambia mdogo wangu Ndaro, sema Nguluka nyumbani wewe kasalimie kabisa. Kutoka milioni 10 mpaka 700,000. Kasema kasheshe.
So kama mlipopata taarifa, ndugu yetu hapa Masatu Amon Ndaro yupo na Cappuccino Tunda. Makofi kwake kwanza, ujue. Sio kitu kirahisi. Yeye jamani msaliti sana. Kwa sababu huyu ni balozi wa Infinix. Alafu sasa hivi yupo na Tunda. Huoni kama unafanya kausaliti fulani hivi?
Sema ukweli.
Kweli? Au labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kabla udate na mtu inabidi ufikirie kiundani. Sawa? Yule binti anaitwa Cappuccino Tunda. Haujiulizi ile chino inafanya nini pale? Haujawaza hivyo?
Sema niseme tu ukweli. Baada ya kusingiziwa niko na tunda, nimeanza kugundua Adamu alikuwa anakosa. Adamu anakosa ndugu yangu. Bora nilaumu.
Kwa hiyo tena makofi kwake jamani. Unajua sio kitu. Yeye binti matata unajua yule. Alafu mnaweza mkambeza Ndaro mkasema oh sijui hastahili labda bado mpya kwenye game. Labda niulize, kati ya Ndaro na Alikiba nani wa kwanza kupata crown?
Umetoka kwenda ubanda tukamshambulia Baba Levo, unaanza kunishambulia mimi tena. Naanzisha tena na Baba Levo. Ila Baba Levo nahamisha mada. Baba Levo ni mtu ambaye yani anaweza kukulaumu kwa kosa lake. Yaani kosa ni lake na anakulaumu. Yaani unaweza kwenda naye kasino. Unajua napenda sana kwenda kasino. Na mimi nashinda naye sana kule. Utanasinzia hadi masaa 10 nipo naye namsubiri ndugu yangu amalize kucheza tuondoke. Anaweza akala hela akamwambia Ndaro, zuie milioni 5, kimbia. Hata nikikuomba usinipe Ndaro. Dakika 10 nyingi simu zinaita. Ndaro uko wapi? Niko Mwenge kuchukua boda rudi. Siwezi kurudi, Ndaro hizo ni hela zangu. Sitaki ujinga kwenye hela zangu. Unaamua bana ni chake. Unamletea. Anacheza akilio. Hivyo Ndaro na akili sawa sawa naye kwa niletee. Anakulaumu kwa kosa lake mwenyewe.
Yaani kifupi ukamalia ipo kwenye damu yake, kwa sababu kama tulivyosema aliweka leani gari la shishi.
Yeah.
Best yako sana yule. Shilole. Mimi naomba nisimuongelee chochote kwa sababu namheshimu sana. Mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtoto mdogo kabisa. Si mnaona hata uchebe sina. Bado mdogo, bado mdogo.
Unataka kusemaje ndugu?
Umeona nani? Oh my! Mbuzi katoa nyimbo.
Hivi kwa nini unajiita mbuzi ndugu yangu? Yeah? Hebu kwa mwanzo, kwa nini unajiita mbuzi? Usinifiche fiche. Nikishika mic mimi ndo na mamlaka. Hebu waambie Watanzania kwa nini unajiita mbuzi? Kuwa kuna confidence, usiniogope sawa? Mimi ni mtu wa kawaida.
Okay, greatest of all time GOAT, kwa hiyo kwa Kiswahili ni mbuzi.
Kwa faida ya regular, hebu ongea Kiswahili.
Sasa haina maana nyingine ya Kiswahili. Greatest of all time GOAT, GOAT, greatest of all time.
Mbuzi. Mbuzi ila ukatoa nyimbo inaitwa mbwa mwitu. Kwa nini usifocus na mmoja? Unataka uwe na mbuga, shida nini?
Ya wanyama mbalimbali.
Acheni kuwataja watu wake wale. Shpapi, Peti Mari Rasta.
Unasikia?
Kuna yule sheshe.
Unasikia? Hivi unajua changamoto anayopitia Baba Levo? Baba Levo ana makampuni mengi anayofanya nayo kazi, alafu anatamani yote ayatangaze sawa. Sasa kwenye promo hii show alikuwa anapata shida sana. Kuna muda anataka makampuni yote yawe kwenye tangazo hili, yani zote kwenye track hii Nasikia sasa ndugu zangu hapo ana Urban, watu wa simu, si ndio?
moja.
Ana Falasi. Ana si ya kubeti. Na jamani wa Tanzania, cha kuambia tu ni kwamba unapotaka kujenga nyumba yako, tumia vifaa kutoka Magic Builders International. Ukitaka kwenda kuchukua vitu vyako dukani, panda farasi. Lakini kama unaona uvivu kuviendea, unaweza kutumia simu kutoka Urban Mega Store. Kama unaona kabisa kutumia simu yako, unaweza kudownload application ya kubeti. Yaani unapiga vyote kwa pamoja. Wewe uone kama ni mjanja na hapana kitu.
Mbili mbili kwa mbili mbili imeisha.
Imeisha.
Tukupongeze kwa kuandaa hili tukio, limefana. Makofi kwake. Limefana. Umejaza kweli kweli. Na vijana tunakupambania. Au unasemaje? Watu wa maana kabisa. Sasa wenzako wanakuja na drop vitu vitu hapa.
Lama unaitwa. Ngoja tu kwanza nimseme, maana nikamsema hapa kailisha. Ah, tukuseme ndugu yangu, leta hela.
Eti kavaa suti ya blue kaona alete tano tano eti blue blue sawa? Ungejichanganya kwa vaa nyekundu.
Blue chawa. Baba Levo, sikia. Neli hausiki na hizi, si ndio?
Tumia lugha nzuri, tumia lugha nzuri.
Neli hausiki na hizi. Baba Levo nakujua. Weka tu. Ah, okay sawa. Sema hii media kama ina muda tuko hapa. Wataenda waifyeke kwenye kamari huko. Nashangaa narudi sio wapi njoo. Hebu send na watu wa kamari hao. Media imefungwa kwa muda. Mpaka hapo nitakapowajulisha tena.
Baada ya kumpongeza tajiri hapa kwa kuandaa hili tukio, nipende kusema kwamba sasa hivi tasnia ya stand up comedy na comedy in general inakuwa sana. Ni amuoni? Inakuwa sana.